Mwambie Mungu akupe funguo ya ufalme. Hiyo ndio kila kitu. Maana kama ni kiu umekuwa nayo mwaka mzima 2023, umeomba mambo hayakuwa. Yale mambo umeomba hayakuwa ni kwa sababu yalikuwa yamefungwa. The moment ungepewa key of the kingdom of heaven, unayafungua rahisi. Yanafunguka. Umeomba vitu vingi katika maishani mwako lakini bado havijakuwa. Hatujibiwi kwa sababu tunaomba hivi, tunaomba hivi, tunaomba hivi. Laiti ungeomba ufunguo wa ufalme, haya mengine yote ulipewa ili uweze kuyafungua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu aliambia watu, alianza kuwafundisha watu kwamba msijisumbue kwa lolote, angalieni ndege wa angani, hawali wala hawavuni. Unaona, alianza kuwafundisha kutoka hapo, akawaambia angalieni maua haya ya kondeni, hayapati chochote, hata ni umande wa asubuhi, lakini Mungu huyavisha hata kuliko Solomoni alivyokuwa pamoja na ufahari wake wote. Haya hayavishi. Akakuja nao pale mpaka mwisho akawaambia, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na haya mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo na tafuta funguo ya ufalme wa mbinguni, watu wataheshimu wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo itafanyika, kuna mambo utaona yanafanyika katika maisha mwako. Tumekosa kumwelewa Mungu, lakini Mungu ni funguo. Ukimpata anafungua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.